Upako.
Receive anointing.
Pokea kufunguliwa.
Receive deliverance.
Pokea uhuru wako.
Receive your freedom.
Huna hatia, toka mahakamani.
You are not guilty. Come out of court.
Pokea uhuru.
Receive freedom.
Ninachana kila karatasi la kiroho lilokuwa linakushtaki.
I grant every paper, that prison paper which was condemning you, that fake charges.
Hiyo feki, hiyo feki, kesi feki. Maisha yako yanaanza kutembea kwenye uhalisia.
Your life start to work in reality.
Inua mikono juu, sema anapokea, anapokea.
Raise your hand and say, I receive, I receive.
Sema anapokea, anapokea.
Say, I receive, I receive.
Pokea upako.
Receive anointing.
Pokea kufunguliwa.
Receive deliverance.
Pokea uhuru wako.
Receive your freedom.
Huna hatia, toka mahakamani.
You are not guilty. Come out of court.
Pokea uhuru.
Receive freedom.
Ninachana kila karatasi la kiroho lilokuwa linakushtaki.
I grant every paper, that prison paper which was condemning you, that fake charges.
Hiyo feki, hiyo feki, kesi feki. Maisha yako yanaanza kutembea kwenye uhalisia.
Your life start to work in reality.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miezi 8 alikuwa anadai mtu 300,000.
300,000.
Ndio mtume.
Miezi mingapi?
Miezi 8.
Aha.
Jana baada ya kuombea simu leo amekwisha pewa hela yote.
Umelipwa leo tayari.
Nimelipwa mtumishi.
Ulikuwa unadai hawakulipi.
Ni ndio.
Nini kimetokea?
Nimepokea muujiza, nimepokea hela yangu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Dada alikuwa anadai pesa yake kwa miaka miwili halipwi.
Miaka miwili.
Miaka miwili mtume.
Ndio.
Na huyo mtu alishazima na simu yake.
Aha.
Jana alikuwa nyumbani anafuatilia kwa njia ya TV.
Aha.
Akanyanyua simu. Hapo hapo ametumiwa 250,000.
Jana hiyo hiyo.
Jana hiyo hiyo mtume.
Umefurahi dada?
Ndio.
Nani amekutendea?
Mungu.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama naye mume wake aliondoka nyumbani miaka 3.
Mama aliondoka mume wake miaka mingapi?
Miaka 3 na akamwacha na mimba.
Ndio huyo mtoto.
Ndiyo mtume.
Ya huyo huyo.
Ndiyo, na ana miaka 3 sasa.
Huyo mtoto.
Ndiyo.
Akamwacha na mimba.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema baada ya kunyanyua simu jana, muda ule ule mume wake alimpigia simu akamuuliza uko wapi?
Aha.
Akamwambia niko Kahama kwenye kongamano la Mtume Mwamposa.
Ndio.
Akamwambia basi ukirudi nyumbani utanikuta nyumbani.
Mama, unampenda mume wako?
Sana.
Amekupigia jana.
Jana.
Ukirudi
Utanikuta nyumbani.
njoo hapa. Nikuachilie upako ili ukimkuta nyumbani umchanganye zaidi. Sema ya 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 ya. Arise. I love you.
Kwa Yesu yote yanawezekana.